Hatari, ona unavyo haribu maisha ya wengi. Cha kushangaza, matangazo yake yana nguvu kubwa na yanavutia. Ulevi wazidi shamiri na madhara yake twazidi yaona. Zuia akili, zuia, zuia mikono, zuia, zuia miguu, zuia isielekezwe kwenye pombe. Pombe huchosha mwili wako, humaliza viungo vyako, hatimaye itakulaza kaburini katika dhambi zako. Ona madhara tena makubwa yanavyoathiri huo mwili wako. Ona ini lako linavyoharibiwa kwa sababu ya ulevi. Magonjwa ya moyo unayakaribisha, utendaji wako katika kazi unaathiriwa na ulevi. Mahusiano yako ya kijamii mabaya, utegemezi unazidi ongezeka na umasikini wa kuingia. Zuia akili, zuia, zuia mikono, zuia, zuia miguu, zuia isielekezwe kwenye pombe. Pombe huchosha mwili wako, humaliza viungo vyako, hatimaye itakulaza kaburini katika dhambi zako. Yawezekana ulianza taratibu kwa kutumia kidogo tu, siku zinavyoenda umejikuta ni mlevi wa kupindukia. Mungu hakulaumu, bali anakuhurumia. Anajua unatamani kukomesha hiyo kiu ya pombe. Ndugu, umejaribu sana, wajikuta huwezi. Hebu mpatie nia ya moyo wako na uyatoe maisha kwake. Mtazame Yesu, mtazame, anguka kwa Yesu, mtazame. Hakuna hasara, hakuna ukiachana na huo ulevi, kamwe ulevi hauwezi kuondoa misongo yako. Yesu ndiye faraja pekee na chanzo cha amani, mpe moyo. Mtazame Yesu, mtazame, anguka kwa Yesu, mtazame. Hakuna hasara, hakuna ukiachana na huo ulevi, kamwe ulevi hauwezi kuondoa misongo yako. Yesu ndiye faraja pekee na chanzo cha amani, mpe moyo. Yesu ndiye faraja pekee na chanzo cha amani, mpe moyo.